Hello my fellow viewers, welcome once again. Hapa tuko maeneo ya Chaani Ward na leo ilikuwa ni timu baina ya Gaza na timu ya Coolchester, na leo mahali hapa tutakuwa na team manager ambapo atatuambia majina yake kamili, anatokea maeneo gani, na atatuambia changamoto na jinsi wamekuwa wamejipanga katika michuano hii ilikuwa wanacheza leo. Ndugu yangu, ningependa utuambie majina yako kamili, unatokea mtaa gani, na wewe je ni kocha wa timu gani, na je wewe binafsi mna changamoto gani ama mlikuwa mmejiandaa vipi katika michuano hii? Karibu.
Okay, mimi kwa majina naitwa Maulidi ama ukipenda Papa Mau ama ukipenda Alkasus King. Mimi ndio TM wa Gaza na alhamdulillah katika michuano hii mpaka sasa hii ilipoanza, kusema kweli hata mbuyu pia ulianza kama vile mchicha. Sisi kwa hii ligi tulikuwa tunaitwa ma underdog. Tunaitwa nani? Ma underdog. Yaani tulikuwa tunaambiwa kuwa hatufiki popote. Lakini nikaambia tu Goshi kitu kimoja tu. Goshi mimi ni role model wangu, ni godfather wangu, ndio mbunge wangu mtarajiwa 2027. Nikamwambia tu ahadi yangu iweke pale pale, tukutane finali. Na changamoto kubwa sana ya timu yetu ya Gaza ambayo mimi mwenyewe binafsi napitia, kusema kweli, unajua kila mahali ni allowance. Na allowance najitahidi kadri ya uwezo wangu mimi, na mtaa wetu sisi ni mtaa, hii timu ni ya mtaani. Hii timu haina kiongozi. Hii timu viongozi ni sisi kama sisi. Hatuna mtu yote ambaye tiwaje tuatuambie eti bwana chukueni fungu hili, hakuna. Ni sisi tunajichanga, ni sisi pia ni tunafanya, tuna promote, na mimi pia na promote kwa hii timu, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nilishaicheza mpira. Najua thamani unachopatiwa kidogo. Na hivi hivi tunaopatia hivi hivi tunachotoa mimi kuwapa hii timu ya Gaza, sababu Gaza mimi nishaicheza. Na hivi sasa mimi ndo TM. Na naamini maplayer wetu watafika mbali. Kwa huu mchango wangu mdogo watafika mbali. Yes.
Na pia wewe kama team manager katika hii timu ni changamoto gani mmepitia haswa binafsi kabla muingie katika michuano hii?
Kusema kweli changamoto kitu cha kwanza unajua bwana ni fulus, ni pesa. Hamna zaidi ya pesa. Pesa la timu yoyote duniani inaendeshwa na pesa. Hata kama ni timu ya mtaani lazima pia wao wana majukumu yao binafsi. Wakishacheza mpira kama hivi sasa hii lazima wapate hata soda, wapate maziwa. Ushanielewa pako? Na wao pia kaenda nyumbani pia kuna chakula pia. Si eti waje uwanjani wacheze alafu ni ile well play. Huo mpira huo ni zama za Mtume Nuhu. Sasa hizi zama za Ruto ndugu yangu bana. Lazima tutoe chochote. Hiyo ndio changamoto. Na changamoto tungepata hata kama viongozi wangekuja katika hii timu yetu ya Gaza, sababu timu ya Gaza ina talent. Si siri, Gaza ina talent, lakini tunakosa kiongozi wa kutusapoti. Hiyo tu peke yake.
Na je, wewe kama team manager na wewe pia kama kocha, je, una ushauri gani kwa yule kijana yuko pale anayekutazama kwenye kamera ya kuwa yeye binafsi ni mchezaji mpira na pia wao kama wao wamekuwa kwenye hali ya kwenye majuto ama maybe wanapenda sana kushauriwa zaidi? Je, wewe kama kocha ungewashauri vipi?
Mimi ningewashauri kuwa bwana, mpira sasa hivi unalipa. Sasa hii bwana, wache hizi anasanasa za kijingajinga, sijui mkokaa, sijui nini nini. Sasa hii mpira ina opportunity wa kutoka. Ajiamini, ajitambue, awe na nidhamu. Hiyo tu peke yake. Kujiamini, kujitambua na kuwa na nidhamu na kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Hakuna kitu ambacho kinawezekana. Hii uwanja huu wa Chaani, Manu alitoka hapa hapa na sasa hivi yuko wapi sasa hii? Sasa hivi yuko Europa huko, yapiga boli. Na ni ground ya Chaani. Na hivi sasa yuko wapi sasa? Na huyo Manucho Zeki nicheza naye mpira mimi binafsi. Hii uwanja wa Chaani. Sasa vijana ambao wako mtaani, vijana ambao wanakata tamaa, wasikate tamaa. Hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya hili jua. Ikiwa wale wameweza, hata yeye pia ataweza. Amini tu, siku yake ambayo haina jina itajitokeza.
Na je, katika michuano hii kama vile tunavyoona, si unaona tuko kwenye harakati ya kuingia kwenye semifinali. Na je, nyinyi kama wanagaza mnajiaminia kuwa katika hii michuano, je, mkicheza hapa hapa ama mnaamini ya kuwa bado kuna mechi zingine kuwa mtacheza mbeleni?
Mimi naamini bwana, kuna kitu kinashindikana, tutacheza mbeleni. Imani tunayo. Fainali ya kwanza ni Jumapili, na nawalika watu wote waje waone mtanange msafi. Sisi ni Gaza na Gaza ni home of talent. Gaza ni home of talent. Sahihi karne yetu iliisha. Sasa ni karne ya badogo. Hawa badogo mimi naaminia 100%. Naaminia ya kuwa Gaza tutachukua kombe la Wayani Jumapili inshallah Mungu akituwezesha. Na tukichukua kombe la Wayani tarehe 31 na kualika hata wewe tuna msonjo pale Gaza.
Okay.
Okay, huyu alikuwa ni team manager kutoka Gaza, na pia ningependa kabla hajaondoka ningependa tuambie, je, ana maoni gani na pia ana mapendekezo gani na shukrani gani kwa Mheshimiwa Goshi katika kuleta huyu GOSHI SOCCER EXTRAVAGANZA 2nd edition.
Mimi bwana, kusema kweli, shukrani nyingi sana ziende kwa Godfather wangu. Mimi namuita Godfather, simuiti hata Goshi. Mimi ni Godfather wangu sababu amenitoa mbali Goshi. Na Goshi anajua utu, Goshi anathamini, Goshi anapenda mtu aende mbele. Na hii extravaganza Changamwe kulikuwa kuna mpira zamani, zama hizo. Mpira ukaja ukafifia, ukaja ukafa. Mpira sasa ni Kwale. Tuseme uongo. Mpira sasa chimbuko la mpira sasa ni Kwale huko ukivuka feri. Lakini zamani hawa watu wa Kwale zamani kipindi hicho walikuwa kija huku Changamwe. Changamwe zamani kulikuwa kuna mpira, lakini viongozi hatuna. Kuthamini mpira, umethamini jamii. Tusidanganyane. Kwa sababu akitoka player moja, huyo player moja ana jamii yake. Utakuwa umewezesha watu wangapi? Watu wengi. Wakatoka maplayer 4, maplayer 5. Lakini ukosefu wa viongozi ndani ya Changamwe ndo mpira umefifia Changamwe. Lakini naamini kwa Goshi kila kitu kinawezekana. Goshi anajua kuthamini mpira, ndio maana nasemaje, yajayo yanapendeza. Kwa Goshi tutaona mwangaza.
Okay, asante sana mpendwa mtazamaji, huyu alikuwa ni team manager wa kutoka Gaza FC. We are going for a break. Tukirudi tunaenda kuingia kwa timu nyingine, alafu baada hapo tutapa. Okay, naambiwa kuwa kuna kapteni, poleni sana. Okay, hello my fellow viewers, we are back again na tuko na captain wa Gaza FC ambapo anaenda kutuambia majina yake kamili, anatokea maeneo gani na je, changamoto alizozipitia kabla waingie katika mchuano hii. Je, ndugu yangu ningependa utuambie majina yako kamili, unatokea mtaa gani na wewe je, katika hii mchuano hii vilivyokuwa mnacheza hivi leo, ni changamoto gani mmepitia nyinyi kama timu ya Gaza FC?
Kwa majina naitwa Thuman Salim, natoka mtaa wa Gaza, na changamoto ambayo naweza ongelea, kwanza nashukuru kwanza kwa wale waliojitokeza, tukianza na meneja wetu ambao ni sponsor wetu Alkasus King, umeona, kufuatia na MCA wetu, watu ambao walikuwa wako karibu na sisi na mashabiki wetu, umeona, hao ndio watu ambao tuweza shukuru kwanza na kuungana na kutunga mkono.
Okay, asante sana. Huyu alikuwa ni captain wetu kutoka Gaza FC. We are going for a break. Tukirudi tunaenda kwa kocha wa timu nyingine aliyokuwa amecheza leo. Asante very much.